Mfugaji mkubwa wa nguruwe na mmiliki wa kijiji cha nguruwe kilichopo wilayani Bahi mkoani Dodoma katika eneo la Zamahero, Mr. Manguruwe maarufu kama Dr. Manguruwe kwa sasa amesema ufugaji huo wa nguruwe unaepusha migogoro kati ya wafugaji na wakulima kwa sababu ufugaji wake ni tofauti na unatengeneza kipato kikubwa kuliko yule anayefuga ng'ombe. Mr. Manguruwe ambaye jina lake rasmi ni Simon Mkondya ameyasema hayo baada ya wananchi kutoka mkoani Dodoma kufika katika shamba lake kwa lengo la kujifunza ufugaji wa kisasa anaofanya. Amesema mradi huo ni sehemu ya kunufaisha taifa zima na sio yeye binafsi, kwani vijana wengi wanapata ajira, na ametoa ruksa kupeleka nguruwe kupandikiza na kukua kwa haraka kisha kutengeneza kipato. Nao wananchi waliotembelea kijiji hicho cha nguruwe wamekiri kuwa ufugaji huo ni wa kuvutia na unaepusha athari za kimazingira na hivyo kuwahimiza wengine kufuga kisasa kama anavyofanya Mr. Manguruwe. Na wao wamesema wamejifunza kufuga kwa staili hiyo, hivyo watafanya hivyo. Ripoti kutokea Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi.
Naitwa Dr. Simon Mkondya au Dr. Manguruwe. Ni mfugaji lakini pia ni mwekezaji rasmi wa ufugaji wa nguruwe Tanzania, lakini pia mimi ndo mna shamba kubwa la ufugaji wa nguruwe kuliko mashamba yote dunia nzima. Mradi wetu ni kwa ajili ya kunufaisha taifa kwa ujumla. Wanajamii kama mlivyoona leo tumeweza kuwafundisha jamii inayotuzunguka hususan jamii ya Dodoma, lakini pia tunafundisha na jamii nyingine kutoka Tanzania nzima. Hata hivyo tunafundisha watu kwamba ufugaji wa nguruwe unaepusha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tunanufaisha jamii nzima Tanzania na taifa lote kwa ujumla, kwa sababu hapa tukifuga nguruwe hapa usalama wa chakula utakuwa ni wa taifa zima, lakini pia pesa ambayo utazipata hapa kwa kuuza nguruwe pia itaenda kulipa kodi, lakini pia kama haitoshi, katika mnyororo mzima wa thamani wa uchakataji wa nyama ya nguruwe kutakuwepo na ajira kubwa sana.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Richard Chipanjiro, ni mkazi wa hapa Zamahero. Kilichonivutia sana kuja hapa ni kujifunza jinsi ya ufugaji wa nguruwe. Sisi kiukweli tunafuga nguruwe kizembe sana, kwa sababu utakuta mabanda sehemu za kuingilia hakuna labda ulinzi wa aina yoyote. Kuna vitu vinaingia vya aina yoyote. Watu wanakuja, kila mtu anakuja kwenye banda anashika, lakini hapa tumejifunza mambo mengi sana. Tumeingia kwa utaratibu maalum, tumekuta kuna bwawa ambalo unavyoingia pale lazima ufanye nini? Usafi kidogo, ukanyage yale maji ambayo yana dawa kuondoa bakteria. Unavotoka hali kadhalika unatoka, kwa sababu umetoka kwenye banda la nguruwe uache bakteria pale nje. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Alafu kingine, kwa ufugaji wa huyu bwana, kwanza tunapata vitu vingi sana vya msingi. Kuna wafanyakazi ambao wanapatikana hapa, wanakuja kujifunza na vitu wanakuja kuchukua hapa ni vingi. Kuna utaratibu nimesikia na kwamba anaweza kaleta nguruwe wako unamleta hapa kupandisha. Unaweza kupata mbegu bora kuliko tofauti tunazofuga sisi. Sisi tunafuga nguruwe ambao ni wadogo sana, hawana hata lishe yote. Ukimpeleka sana sana na kilo 35 40. Ni wakubwa sana. Nimekuta kuna nguruwe anafika karibu kilo 60 mpaka 50 wako humu ndani. Na ni wazuri, wamependeza. Nguruwe wetu wana magonjwa, unakuta kila siku unachoma sindano. Wengine wanapata upele. Yaani hawana hata mwelekeo. Lakini nimejifunza mambo mengi sana kwa huyu bwana.
Kwa majina naitwa Emiliana Yohana, ni mkazi wa Zamahero. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana hapa nilivyoingia, yani sijawahi kuingia kwenye hili banda. Sijawahi kuona nguruwe kama hawa hivi wakubwa, wanapendeza. Wana utofauti mkubwa sana. Hawa ni wakubwa tena ni bora sana. Nawaambia wenzangu ambao wanaweza kufuga nguruwe waje wapandikize huku kwa Mr. Manguruwe.
Naitwa Wilson Richard Mazinya, ni mwenyekiti wa sehemu hii ambako kuna mradi wa Mr. Manguruwe unafanyika. Mr. Manguruwe kiukweli ni ametengeneza mradi mkubwa sana hapa kijijini kama tunavyouona, na tofauti na watu wanavyomkejeli kwenye mitandao. Ni mradi mkubwa ambao ni mradi kabisa uko wazi Na kuna nguruwe wengi sana ambao tayari wanafugwa ndani ya mradi huu. Nguruwe wengi, lakini pia ni nguruwe wakubwa. Wastani wa nguruwe wakubwa kabisa na zaidi ya kilo 500, wengine na kilo 600 ambao tayari wapo kwenye banda. Lakini kitu cha msingi ambacho tumefika leo hapa, tumekuja kujifunza vitu vingi sana na baadhi ya wananchi wa hapa. Mimi nimekuwa ni mara kwa mara nafika hapa, lakini kwa leo nimekuja na baadhi ya wananchi kuja kujifunza vitu vingine mbalimbali. Ushirikiano kama serikali, huyu bwana sisi tunampa ushirikiano mkubwa hasa zaidi kwenye swala la ulinzi na usalama, kwa sababu yeye kama yeye na vijana wake hapa pia hawatoshi. Kwa hiyo inapaswa sisi kama serikali tuheshimu, kwa sababu ana mradi mkubwa, lazima tumheshimu. Sisi wenyewe kama anatuheshimisha kama wanakijiji wa hapa, kama viongozi wa hapa, kwa sababu kuwa na mradi kama huu ni mkubwa kuliko miradi mingine mingi, kuwa sehemu yetu lazima na sisi tumpe heshima ya kumtengenezea swala la ulinzi na usalama, ili mwisho wa siku asiweze kuja kupata madhara yoyote yale kwenye mradi huu.